Mwandishi wa hiki kitabu cha Isaia ni Isaia mwenyewe, na madhumuni yake ya kuandika hii kitabu ni kuwaleta wana wa Israeli kwa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Na tunaona katika mahala hapa tumesoma anatumia lugha ambayo imejificha na anaimba wimbo ili kupitisha ujumbe wake. Na Mungu mwenyewe si yeye anaimba huu wimbo, lakini anamtumia mtumishi wake Isaia kuimba, kwa sababu hakutaka kuwaambia wana wa Israeli kwa uwazi ujumbe ambao alikuwa nao kwao, kwa sababu ulikuwa ujumbe ambao ulikuwa mzito kwao kuupokea, lakini akaweza kutumia lugha ambayo imefichika ili waweze kuelewa na huu wimbo. Na huu wimbo unaeleza uhusiano wa wana wa Israeli na Mungu, na anatumia mfano wa shamba la mzabibu, na shamba la mzabibu ni wana wa Israeli, na yule anayeimba wimbo huu ni Mungu, na yule anasema ni mpenzi ama beloved ni Yesu. Na tunaona ya kwamba huyu mwenye shamba hili la mzabibu aliweza kujitoa sana katika hili shamba lake. Tunaelezwa ya kwamba hili shamba lake la mzabibu ilikuwa milimani, ambapo kulikuwa ni mahali pazuri, anaweza pata mizabibu mizuri. It was a fertile ground. Mahala anaweza kuvuna mavuno ambayo yatarajia. Aliweza kujitoa sana kabisa, akaweza kuchimba hiyo shamba lake na akaweza kutafuta mbegu la mizabibu ambayo ilikuwa ni nzuri sana, the choicest, na akaweza kupanda mbegu yake pale na akaweza kuzingira shamba lake. He fenced the land ili lisiwe likaliwa na wanyama, na akafanya mambo mengi katika shamba lake, akafanya kazi kubwa katika hiyo shamba akitarajia kupata mavuno mazuri. Na mstari wa pili unasema, akafanya hadiki akazunguka pande zote, akapanda ndani yake mzabibu mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba kizinginio ndani yake, akatumai ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Tunaona huyu mwenye zabibu, mwenye shamba alitarajia apate zabibu zuri, lakini alipata zabibu mwitu. Na mstari wa tatu tunaona sasa anataka hukumu, ahukumiwe yeye.
Na shamba lake la mizabibu, kwa sababu alifanya kila juhudi ili aweze kupata mavuno mazuri, ili aweze kupata zabibu zuri, lakini aliweza kupata zabibu mwitu. Na sasa anawaita walioko Yerusalemu waweze kuja na wafanye maamuzi kati yake na muda wake wa zabibu, kwa sababu aliweza kufanya chochote angeweza kufanya katika hiyo shamba. Akatarajia mavuno mazuri, akatarajia zabibu zuri, lakini akapata zabibu mwitu. Na sasa anataka uamuzi. Kwa nini anawaita hawa Yerusalemu, wenyeji wa Yerusalemu? Anawaita kwa nini? Kwa sababu huu wimbo ulikuwa unaelekezwa kwao, huu ujumbe ulikuwa ni wao, na hataki kuwafanya ama kuwaita wasaliti. Anataka good judgment, anataka haki kwa hao wanaishi Yerusalemu na Yuda, ili waamue wenyewe. Tunamuona Mungu akinyenyekea sana kwa malango, akitaka uamuzi ufanywe ili aweze kuambiwa ni nini gani angefanya kwa hili shamba lake ambalo hakulifanya. Na tukisoma katika kitabu cha Yohana 15 tunaona Yesu mwenyewe anajionyesha ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli, na yule anataka kuzaa matunda, kuendelea kuzaa, ni lazima akae ndani ya mzabibu. Ujumbe wa leo, kichwa cha ujumbe wetu wa leo ni juu ya kuzaa. Na katika haya maandiko tunasoma unaeleza juu ya wana wa Israeli. Mungu aliwafanyia mambo mengi ambayo angeweza kuwafanyia kama Mungu. Akawaokoa, akawachagua wawe taifa lake. Tunaposoma katika kitabu cha waraka wa First Peter, waraka wa Petero, tunaposoma waraka wa Petero wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 8 unasema hivi: bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Nyinyi mliokuwa si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu katika haya maandishi nimeweza kueleza, Mungu ananenea wana wa Israeli. Aliwatendea chochote angeweza kuwatendea kama watoto wake, akawachagua wakawa taifa. Tunaona hapo mwanzo walikuwa watumwa, na Mungu anawaokoa kwa mkono wake wa ajabu, na anawafanya kuwa taifa la kifalme, watu ambao hawakuwa na rehema na sasa wamepata rehema mbele za Bwana. Ndivyo hivyo Mungu amefanya kwetu. Ametufanyia mambo makuu katika maisha yetu. Wakati ambapo hatukuwa wana wa Mungu, Yesu aliweza kuacha utukufu wake akaja duniani ili hafe ni kwa ajili ya dhambi zetu. Akakutafuta wewe na mimi, akatubariki hata Akatupatia afya, akatupatia karama za kiroho ili tuweze kudumu kama vile aliweza kufanyia hao watu wake. Lakini Mungu alipotazama ili taifa lake, hakupata tarajio lake kutoka kwa hao watu. Taweza kusoma tuone chenye aliweza kupata katika mstari wa 5 na wa 6. Isaya 5 tunaona chenye aliyoweza kupata, kwa sababu alikuwa anatarajia watu wake wapate kufanya mambo mazuri, lakini hawakuweza kufanya. Nami nitaharibu wala haitang'olewa wala halitalimwa, bali litamea mitae, bigiri na mihimba. Nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua yake, kwa maana shamba la mzabibu wa Bwana ni jeshi, ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumai kuona hukumu. Jambo moja Mungu alitumai kwa wana wa Israeli ni hukumu ya haki, na kumbe haliona dhuluma. Halitumai kuona haki, na kumbe aliona kilio. Mungu alikuwa anatarajia hayo mambo kutoka kwa wana wa Israeli. He expected justice from the people of Israel. Lakini akaangalia, akaona ni kilio. Siku ya leo Mungu anatarajia tuweze kumzalia matunda mazuri. Anatarajia tuone haki katika maisha yetu. Anatarajia tuone utakatifu katika maisha yetu. Wakati Mungu anaangalia katika maisha yangu na yako, anaona nini? Tunaposoma katika kitabu cha Mika mlango wa 6, ni mstari ambao tunaufahamu sana. Mika 6 mstari wa 8 unasema hivi: He mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mungu ametuonyesha yaliyo mema, na kile anataka kwetu ni nini? Ni kutenda haki na kutenda rehema. He wants just and mercy. Anataka hata tutendee watu wale wengine mazuri. Siku ya leo Mungu anaongea na sisi. Anasema ya kwamba anataka uamuzi kati yetu na yeye, kwa sababu ametuokoa, ametufanyia mambo mengi, ametupatia hata na afya, ametupatia talanta za kiroho, ametupatia mambo mengi. Si kawaida kuwa katika nyumba ya Bwana. Ni wengi ambao wanatamani kuwa katika nyumba ya Bwana, lakini wako katika nira ya shetani, wanatamani lakini hawawezi. Lakini kwa neema ya Mungu sisi tuko katika nyumba ya Bwana. Sisi tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Ni nini Mungu anahitaji kwetu? Ni kutenda haki na rehema, na Mungu ataweza kutubariki. Tunaona kuna mambo ambayo Mungu aliweza kuamua ya kwamba ataweza kuwatendea, kwa sababu hawakuweza kuzaa, hawakuweza kutenda yale Mungu alikuwa anataka kutenda. Aliweza kusema ataondoa ukuta wake na wanyama wataingia na hilo shamba litaliwa, na hataweza kuruhusu mvua iweze kunyesha, ni kwa ajili ya hiyo shamba. Hayo ndiyo madhara ambayo yanatupata tunapoenda kinyume na mapenzi ya Bwana na kukosa kuzalia Mungu matunda. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anahitaji na mimi tukaweze kumzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ni matunda gani ambayo unayozaa kila wakati? Ni mambo gani ambayo unayotenda kila wakati? Ni mambo mazuri ama ni mambo mabaya? Mungu anauliza ni jambo gani ambalo angelifanyia hilo shamba lake la mzabibu ambayo angelifanyia. Hata leo hiyo swali Mungu anatuuliza, ni jambo gani ambalo angekukufanyia ili usiweze kuzaa? Kwa sababu gani? Ametubariki kuwa wengine tuko kazini, anatarajia tuweze kutoa sadaka zetu na fungu. Anaangalia kama tutaweza kutekeleza hayo. Anaangalia kama tutaweza kufanya hayo. Na wengine tumesoma sana, lakini hesabu ya 10% tukifanya hatuwezi pata, si ndio? Tunakosea tu. Mungu anaangalia hiyo, anauliza ni jambo gani ambalo ningekufanyia ambalo sikukufanyia. Kwa sababu tuko kazini, Mungu ametubariki na kazi, ametubariki na watoto, ametubariki na familia, ametubariki tumekuja huku tuko masomoni, ametufanyia mambo mengi. Anataka tuweze kujitoa ni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tukisoma katika Biblia tunaona some individuals wale waliweza kujitoa ni kwa ajili ya kazi ya Bwana na Mungu akaweza kuwabariki. Tunaposoma katika kitabu cha Mitume 10, nitaweza kusoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Nasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtaua mcha wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Akamwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia akamwambia Kornelio. Akatazama sasa, akaogopa sana. Kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Tunajua haya maandishi sana ni juu ya Kornelio ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu. Alikuwa amejitoa kuishi maisha matakatifu, kutenda yale aliona ni mazuri mbele ya Bwana, na akawa akiomba daima, akawa hata anapeana sadaka ama anasaidia wale walikuwa wahitaji. Na Mungu akatuma malaika akaweza kumwambia ya kwamba hayo mambo ambayo amekuwa akitenda yamekuwa kama kumbukumbu mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini tunatenda kila wakati? Tumeambiwa ya kwamba Kornelio alikuwa anaomba daima. Ni wakati gani unachukua muda wako na kuongea na Mungu? Ni wakati gani unachukua hata na mali yako kusaidia wahitaji? Mungu amekubariki, ameleta wahitaji katika kanisa. Tuko na wahitaji hata majirani zetu. Ni wakati gani uliweza kutoa msaada kwa wao? Tuchukue hiyo changamoto na kuifanya kazi ya Bwana, na Mungu ataweza kutubariki. Tunaposoma hicho kitabu hapo nyuma, Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 36, ni juu ya Dorkasi ama Tabitha.
Neno la Mungu linasema hivi: na wanafunzi wote walio na wanafunzi na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha. Tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizitoa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mjane ambaye alikuwa naye anapeana sadaka ama alikuwa anapeana msaada kwa wahitaji. Japokuwa hakuwa wa kiwango cha juu, alikuwa anapeana misaada, alikuwa anaifanya kazi ya Bwana. Mungu ametuita siku ya leo tuweze kumtumikia kwa kupeana, kusaidia wahitaji, hata kwa kumtumikia na talanta ambazo Mungu ametupea. Najua ni wengi ambao wako katika nyumba ya Bwana wako na talanta ya uimbaji. Wengine wamekuja masomo, wengine wamekuja kazini. Unasikia sauti ya Bwana ikikuita, don't hesitate. Wakati wa kumtumikia Bwana ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Usingojee kesho. Wakati wa kumtumikia Bwana ni sasa. Jitoe ni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Usingoje kesho. Katika kitabu cha Hagai naeleza juu ya wana wa Israeli walipokuwa wametoka mateka, na kanisa ama the temple of the Lord, Jerusalem temple, walikuwa waijenge tena kwa sababu lilikuwa limeharibiwa. Na katika mioyo yao walikuwa wanasema hivi katika Hagai mlango wa kwanza mstari wa 2 nasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati hutupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Hani watu wa Israeli ambao Hagai alikuwa anawahubiria walikuwa wametoka utumwani, na katika mambo yao kujenga nyumba zao walikuwa wanafanya bidii, wanajenga mijengo ambayo ilikuwa mizuri, walikuwa wanaishi vizuri. Lakini wanapokuja katika nyumba ya Bwana walikuwa wanasema ya kwamba huu sio wakati wa kufanya kazi ya Bwana, huu sio wakati wa kujenga hekalu la Bwana. Ndiposa Mungu akawanenea kupitia kwa mtumishi wake Hagai. Labda siku ya leo unasema huu sio wakati wangu wa kumtumikia Bwana. La, unajidanganya. Wakati ambao upo, wakati ambao umefanyika kuwa mwana katika ufalme wa Mungu, huo ndio wakati wa kumtumikia Bwana. Ikiwa uko na wito wa uimbaji, usikawie. Ikiwa unataka kuingia kikundi fulani, usikawie. Huu ndio wakati wa kumtumikia Bwana. Usiseme kama hao watu walikuwa wanahubiriwa na Hagai. Walikuwa wanasema this is not the time. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba wakati ambao tunasikia sauti ya Bwana, saa hiyo ndiyo ya kumtumikia Bwana. Katika kitabu cha Mhubiri 12 inasema hivi. Mhubiri mlango wa 12 mstari wa kwanza inasema hivi: mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zisizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Huyu ni Mfalme Suleimani, naye tunamjua ya kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa na maarifa. He was a wise man. And here is advising. Na hapa anatu advise ya kwamba tuweze kumtumikia Bwana. Na anasema hivi, na mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, siku hazijaja mbaya, wakati ambao utasema sina furaha kati yake. Wakati ambao uko na nguvu, unaweza kutoka nyumbani na kuingia katika nyumba ya Bwana. Huo ndio wakati wa kumtumikia Bwana. Wakati ambao uko na nguvu, wakati Mungu amekupatia talanta, huo ndio wakati wa kumtumikia Bwana. Usingoje kesho. This is the time to serve the Lord. Na Mungu ataweza kutubariki. Tusingojee kesho. Usingojee kuregret, kupata siku zimeenda. Kama vile mwimbaji anasema hangerudi siku zile. Anasema hangemtumikia Bwana, lakini hangemtumikia Bwana kwa sababu he is regretting. Anasema ningemtumikia Bwana siku ile. Hiyo jambo, hiyo swali lisije katika akili yako, uweze kusema I wish ningerudi AIC Tudor, ningeingia katika kikundi cha kwaya, ningesoma masomo ya youth. Najua vijana wako katika nyumba ya Bwana. Let not come evil days come and you regret. This is the time to serve the Lord. This is time to invest in the work of God. Kwa sababu tuko, Mungu ametupatia nguvu, tumtumikie Bwana. Tusiseme huu sio wakati kama watu wa Hagai. And Suleimani anatu advise hapa, tumkumbuke Muumba wetu. Wakati ambao uko na nguvu ya kumtumikia Bwana, mtumikie Bwana, kwa sababu wakati utafika ambao hautaweza kumtumikia Bwana. Tunaposoma katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa pili chapter 4, ni juu ya mwanamke Msunami ambaye aliweza kutumikia mtumishi wa Mungu. Wafalme wa pili mlango wa 4 mstari wa 8 unasema hivi: hata ikiwa siku moja Elisha alikwenda Sunami, huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye alimshurutisha haje hale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mmewe, tazama, mimi nimeona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa. Na itakuwa atujihapo ataingia humo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa hanapita. Na huyu mwanamke Mshunami akajichagulia, akachagua kusimama na mtumishi wa Mungu, kumlisha mtumishi wa Mungu. Akawa na mazao ambayo yalikuwa mazuri.
Watumishi wa Mungu. Siku ya leo Mungu ametuinulia watumishi wa Mungu. In hub country, hata hapa Tudor, Mungu ametuinulia watumishi wa Mungu. Ni jambo gani umewatendea? Kanisani mwetu tumebarikiwa kuwa na pastors ambao ni wanafunzi. Ni jambo gani ambalo tuliwatendea walipoingia na wataingia bado? Hilo ni kazi ya Bwana. Mungu anataka tuzae matunda, hata kusimama na wao wasiweze. At times najua they survive while we are here, si ndio? Mungu anataka tusimame na wao, hata huko bara, hata huko Tudor. Mungu ameitunulia watumishi wa Mungu, tuwe na mazao mazuri kupitia hata katika watumishi wa Mungu. Usingoje kesho. The time to serve God is now, but not tomorrow. God has invested. Mungu ametufanyia mambo mengi katika maisha yetu, kama vile aliweza kufanyia ili shamba lake la mizabibu, ndivyo ametufanyia, na anatarajia tuweze kuifanya kazi yake, tuweze kufikia hata wale hawajafikiwa na Injili. Mungu wakati tunaishi, we are representing God. Mungu hataweza kutoka mbinguni haweze kunipatia msaada ama nikupatie msaada, lakini atanitumia mimi na wewe ili niweze kutekeleza makusudi lake katika hii dunia. Kwa hivyo let us take challenge na tuweze kumtumikia Bwana, kwa sababu siku ya leo Mungu anatuuliza, nini ingine ningekufanyia ambalo si kukufanyia? Uko hapa unasikia sauti ya Bwana. Last Friday tukiwa kwa maombi, Alex mwimbaji wa ujumbe kwaya alituambia alikuja AIC Tudor, akaona waimbaji wakiimba, akasikia sauti ya Mungu ikimuita, lakini akatulia hapo kwa miezi. Labda Roho wa Mungu akatulia kwa miezi, na baadaye hakuweza kuvumilia, akajoin kwaya. Labda siku ya leo Roho wa Mungu anakunenea, ulifanya jambo fulani, ulihubiri neno lake mtu mwingine aweze kuokoka, ulitoe fungu la 10 kwa usawa, labda usimame na wahitaji. Unaposikia sauti ya Bwana, usifanye sauti yako kuwa gumu. Don't harden your heart, because God is speaking to us today. Mungu anaongea nasi siku ya leo. Anataka tuinuke na kuitenda kazi yake, na ataweza kutubariki. Kwa hivyo mbarikiwe na tuzidi na kuifanya kazi ya Bwana.